Tupo kwenye viwanda vya HANSPAUL. Tumeanza kutembelea kiwanda cha kutengeneza magari kwa maana ya kuassemble magari, lakini hivi sasa tuko kwenye kiwanda cha kutengeneza makaratasi na vifungashio. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Gambo. Kwa kweli nimekubali mkakati wake wa kuratibu ujenzi wa viwanda katika mkoa wa Arusha. Nimpongeze kwanza kwa kutenga eneo maalum upande wa wilaya ya Arumeru, eneo la Marula lenye eka 4,000, lakini katika eka 4,000 wametenga eka 500 kwa ajili ya dry port. Na katika eneo hili pia reli inayotoka Dar es Salaam kupitia Moshi kuja Arusha inapita eneo hilo. Kwa hiyo nakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vision ya mkoa katika kuhakikisha Arusha nayo katika kujenga uchumi wa viwanda nchini, kwa kweli umejipanga vizuri na kupongeza. Lakini pia nishukuru kwa kuambatana na mimi kuja kutembelea viwanda. Watanzania, kusema ukweli, kwanza nimshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kila kukicha ameniagiza niende nje niangalie wenzetu wanafanyaje, ili yale mazuri ambayo wenzetu katika kujenga viwanda wanayafanya tuyalete Tanzania, tuweze kujenga uchumi wa viwanda kwa kasi. Majuzi nilikuwa China, niliona kule, nilienda kuonyesha jitihada za serikali katika kujenga miundombinu ya reli, kuzalisha umeme zaidi, tulivyofua ya Tanzania. Kwa hiyo tulienda kule China kutangaza fursa za utalii zilizopo kwenye madini, lakini namna serikali inavyojitahidi katika kuweka mazingira mazuri ya kuwekeza Tanzania, kujenga viwanda, lakini kutafuta masoko ya mazao yetu ambayo tuna malengo yetu ni kuyachakata hapa kwa ajili ya soko kubwa la China na kwingineko. Nikatoka huko nimeenda Misri. Sasa kule Misri kuna viwanda nimekutana navyo, viwanda vya kutengeneza magari, viwanda vya kutengeneza makaratasi, na ndio maana hapa HANSPAUL tumekuta wanatengeneza magari kwa ajili ya soko la utalii. Unaona magari long body zile Land Cruiser, lakini pia hata masoko ya nje. Tumekuja hapa kwenye kiwanda cha kutengeneza vifungashio. Kama mnavyofahamu, wakina mama na vijana wenye biashara ndogo, viwanda vidogo wanahitaji vifungashio baada ya kutoka kwenye kutumia mifuko ya plastiki kuja kwenye mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira, ambayo ni mifuko ya non-woven bags. Lakini changamoto kubwa na kwenye hili tunaendelea kusihi watumishi wenzangu. Ukiangalia rais wetu kama ni vision ya Tanzania ya viwanda tunaendaje, tayari imesha kuwepo. Leadership, yeye ndiye kiongozi wa nchi, ameshatuonyesha njia, lakini changamoto kubwa bado iko kwenye mindset ya watumishi. Kwa mfano tumekuja hapa kule kwenye kiwanda cha magari, kuna eneo mmeona ni la kupiga rangi, ni chumba hivi, lakini unakinunua kama kilivyo, unakuja na assemble. Lakini kuna ubishani kati ya customs na kiwanda kwamba customs wanasema hii ni ya greenhouse, kiwanda kinasema hapana, hii sio ya greenhouse, ni ya kupigia rangi, chumba cha kupigia rangi magari. Lakini ukiangalia kiwandani TRA wapo, customs wapo. Sasa kama bandarini kuna ubishani, umechukua mwezi, kwa nini ule mzigo kama una wasiwasi nao, ile mashine ya kuspray ikienda site kama haitafika, si utamkamata na kuambia kwamba umenidanganya. Lakini unaona yani dhamira ya nchi kwenda kujenga viwanda na mindset ya watumishi bado yani hatujabadilika.
Sasa Mheshimiwa Waziri, nini maelekezo yako katika hili?
Ili nawasiliana na customs kuhakikisha tunalitatua, kwa sababu halina yani kufanya verification ni rahisi. Wewe ukiruhusu ile mashine ikaja, kama haijaja hapa, si unajua na watu wa customs wako hapa, kwa nini ichukue mwezi mzima? Kwa hiyo mimi, sisi ni serikali moja, nitawasiliana na wenzetu upande wa customs kuhakikisha ile mashine ya kupiga rangi magari haiendelee kukaa bandarini kwa ubishani kwamba hii ni ya greenhouse, na wakati utakuja mwenyewe site kuhakikisha ile mashine ambayo nimeiruhusu kutoka bandarini imeenda kufanya kazi ambayo imekuwa declared kufanya. Kwa hiyo ni mfano mdogo. Kuna kampuni zitakuja karibuni, tumesema tutawaunganisha na hawa kwa sababu wawekezaji wangependa kuja kuungana na wale ambao tayari wako njiani katika hiyo biashara. Kwa hiyo ile kampuni ya magari ya Misri ambayo nilikutana nao watakuja wakutane na hawa Waone uwezekano wa kuunganisha nguvu ili kupanua utengenezaji wa magari hapa nchini. Tukifanya hivyo, vijana na akina mama watapata ajira, kampuni itachangia kwenye kodi na pato la nchi. Similarly, kwenye kiwanda cha karatasi na vifungashio, wakina mama na vijana baada ya kutoka kwenye mifuko ya plastiki kwenda kwenye mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira, serikali tunajitahidi kuhamasisha uwekezaji zaidi kwenye viwanda hivi. Kwa hiyo mimi nishukuru HANSPAUL kwenye hili nimeona, na niwashukuru kwamba mnatumia material kutoka Mufindi. Kwa hiyo ina maana yani kama ni kilimo cha miti na viwanda vya kutengeneza makaratasi na vifungashio ni humu humu nchini. Hivyo ndivyo tunaweza tukafungamanisha rasilimali kama ni misitu, lakini misitu ambayo tunalima, maana miti ya Mufindi kule ni shamba, yani unalima kwa ajili ya viwanda hivi. Kwa mimi nikuhakikishie serikali iko na nyinyi kwenye zile changamoto ambazo nimeziona kiwanda cha magari, tutazitatua ili muweze kupanua zaidi na kutengeneza magari kwa ajili ya soko letu na nje. Lakini pia hata wawekezaji ambao nimekubaliana nao kwamba kutoka Misri waje, wale wa magari tutawaunganisha nao, wale wa kutengeneza karatasi na vifungashio tutawaunganisha nao, ili wao badala ya kuanza upya, ikiwezekana muungane ili muweze kupanua uzalishaji wa hivi viwanda.
Na mimi napenda nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Waziri wa Viwanda na Biashara kwa maamuzi yake ya kuamua kutembelea viwanda katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maamuzi yake hayo, na ni imani yangu kwamba kwa changamoto zote ambazo ameelezwa na wadau wa viwanda atakwenda kuzifanyia kazi kama waziri mwenye dhamana na masuala ya viwanda. Lakini la pili, tutakumbuka kwamba mwaka huu 2019 wakati Mheshimiwa Rais anakutana na mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo zinawakilisha nchi zao nchini Tanzania, alitoa taarifa kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa uwekezaji, na akatoa maelekezo kwa viongozi wote wa serikali kusimamia masuala yote yanayohusiana na uwekezaji. Kwa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda kwa kufanyia kazi maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais na kutembelea viwanda vyetu, na hasa ukizingatia kwamba hiki ni kiwanda kipya kabisa ambacho kimejengwa na wenzetu wa HANSPAUL. Na utakumbuka kwamba siku za karibuni serikali ilipiga marufuku matumizi ya plastiki katika nchi yetu. Kwa tunapoona wawekezaji kama hawa wazawa ambao wanakwenda hatua moja mbele zaidi, mara baada ya serikali kusitisha masuala ya plastiki, wanaamua kujenga kiwanda kwa ajili ya kutengeneza mifuko mbadala. Tunawashukuru sana sisi kama viongozi wa serikali katika mkoa wa Arusha, na tuko tayari kuendelea kuwapa support kwenye changamoto zote ambazo zinawahusu. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yake ya kwamba sisi kama viongozi tunatakiwa kuwatia moyo na kuwaunga mkono wawekezaji. Wawekezaji hawa wanalipa kodi, wawekezaji hawa wanatoa ajira kwa watu wetu. Tumetembelea viwanda vyote, tumeona hizi watu wengi waliopata ajira ni Watanzania. Kama kuna mahali popote mwekezaji ana changamoto, serikali inatakiwa ichukue hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini hiyo bado haiondoi jukumu la kuwatia moyo, kuwapa support wawekezaji ili mwisho wa siku waendelee kuwekeza, serikali tupate kodi, wananchi wapate ajira na nchi iweze kwenda mbele. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda pia ameelezwa changamoto ya barabara hasa maeneo ya viwanda. Hii changamoto tunaifahamu kama serikali katika ngazi ya mkoa, na tulishaanza mchakato. Kwanza tumeshajenga barabara kama kiwango cha kilomita 1 ambayo imeishia kwenye kile kiwanda cha Sunflag, lakini plani iliyopo tumeshawaelekeza watu wa TARURA, wametembelea eneo lote la viwanda, wamefanya usanifu umeshakamilika na wameweza kufanya makadirio ya kilomita 4.3 ambayo yatazunguka eneo lote la viwanda hili. Sasa hivi zimebaki tu hatua za mwisho za kiutendaji, na mara baada ya hapo zitapatikana fedha, zitatangazwa tenda, atapatikana mkandarasi na barabara ya lami zitajengwa. Na Tanzania ya viwanda lazima pia uwekezaji wake uendane na kutengeneza miundombinu kwenye maeneo ya viwanda. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwajulisha tu wenye viwanda wote hasa eneo hili la Njiro waendelee kutulia, serikali inafahamu changamoto hiyo na mipango ishakamilika, tutaweka lami kwenye maeneo yote.
Tunaomba sana Mheshimiwa Rais wetu kwamba atufanyie barabara zetu huku viwandani, maana tunapata changamoto sana kwenye muda za mvua, na hii ni eneo ya viwanda inazalisha kodi vizuri tu, na tukipata barabara pia inatusaidia sana, barabara za lami. Overall tunashukuru serikali yetu, na sisi kama HANSPAUL tuna support nchi yetu kwa viwanda, tunaongeza ajira na tutaendelea kuunga mkono na Mheshimiwa Rais kuendeleza viwanda vyetu Tanzania.
Lakini changamoto ni sehemu ya mchakato wa maendeleo. Ukiachilia mbali hizi ndogo ndogo, kwa ujumla wake unaonaje mambo yanavyokwenda, changamoto, matatizo si yanaendelea kupungua?
Hali nafikiri zinarekebishika sana, kwa sababu naona kama mfano kila wizara sasa hivi ku access minister wowote ni rahisi, maana wako tayari kutusikiliza kama viwanda. Na vile vile system ya Tanzania iliyotengenezwa sasa hivi kwa hiyo awamu ya 5, wanataka viwanda, hawataki story. Kwa hiyo kama hata sisi tukiwa na changamoto yoyote tukieleza, tunaona kwamba tunafanikiwa. Kama mfano watu wa TRA, mimi nawashukuru sana. Tulikuwa na changamoto mipaka za Namanga, magari zikitoka huko nje, jirani nchi zinakuja Tanzania hapa kujengwa hizi bodi, zilikuwa zinachukua almost 3 weeks, 4 weeks, 2 weeks, lakini sasa hivi gari ikija pale leo, kesho imeshatoka. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini pia msituache na msituchoke. Kama kuna chochote likiwepo, tutaendelea kuwasumbua, na nafahamu serikali yetu itaendelea kutusikiliza, maanake wadau wakiendelea kuinvest Tanzania, mwisho wa siku vijana wetu wakitoka university watakuwa wanapata ajira.